Pengine tuambie nini ambacho kimewakwamisha katika mchezo wa leo na kuendelea kuwa wateja wa timu ya Dodoma?
Sio uteja, mpira ni mchezo wa makosa na tumecheza, tumepata nafasi, wenzetu wametumia nafasi, tumekosa kutumia nafasi, matokeo yamekuja hivi. Lakini yote kwa yote ndio mambo ya mpira yalivyo.
Kitu gani ambacho kiliwakwamisha? Kipindi cha kwanza mlianza kuonekana vizuri, mnashambulia, lakini kipindi cha pili mlivyosawazisha mkawa kama mmerejea nyuma hivi, hamkuendelea tena na kasi mlikuwa nayo.
Ni hali tu ya mchezo inatokea, hivi vitu vinatokea kwenye mpira. Inawezekana siku saa nyingine ukawa uko vizuri active, kwa muda mwingine unakuwa umeluzi. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu kwenye mpira.
Moja ya vitu ambavyo watu wengi wameviona viliathiri leo ni pitch. Wewe unazungumziaje?
Hiyo ni sehemu, ni mojawapo ya vitu ambavyo vimefanya mpira usicheze au kuchezeka vizuri, lakini ndio mpira, ndio viwanja vyetu vya Tanzania vilivyo, hatuna budi, lazima tucheze tu.
Nini mipango yenu ya mechi ijayo sasa?
Tunaweka vijiweka vizuri kwa ajili ya mchezo ujao, tuhakikisha mchezo unaofuata tupate matokeo, tusonge mbele kwenye ligi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naye Mbwana Makata, karibu sana kocha, na leo mmeendeleza pale mlipoishia katika mchezo wenu huu wa dabi ya Dodoma dhidi ya JKT.
Ya, cha msingi tunashukuru tumeshinda. JKT ni moja ya timu nao bora na kupata matokeo sio kazi rahisi kama ulivyoona kwenye game. Kwa hiyo tunashukuru vijana wangu wameweza kupambana na hali ya pichi ilikuwa kidogo si nzuri kwa shauri ya mvua, na haswa hafu ya pili tupa shida na kubadilisha kuleta watu ambao watacheza mipira mirefu, na ndicho kilichosaidia kupata goli la pili. Kwa hiyo yote kwa yote ni wapongeze vijana wangu, ni wapongeze fans ambao wanatusapoti kwa hali na mali, waendelee kutusapoti ili tufikie mafanikio ambayo wao wanataka na sisi tunatarajia.
Kitu gani ambacho pengine ulikifanya wakati umeona timu yako ikicheza tofauti na mchezo uliopita dhidi ya Simba, kasi ile haikuonekana leo kwa kiasi kikubwa?
Ya, hali ya pichi ilisababisha hiyo, na tulijaribu kama umeona ndani ya dakika 20 kuna nini hivyo, tukajiona at least ya 20, na haswa hafu ya pili matokeo tukaona twende, ikabidi tulete watu wenye warefu kama Anwari, tumlete Justin kwa ajili ya mipira mirefu na kuanza kumove, na ndicho kilichotusaidia. Kwa hiyo kuna vitu fact ambazo zinaweza zikaharibu pia performance, ambavyo ground pia ni mojawapo. Kwa hiyo lazima ukabiliane navyo hivyo kulingana na situation ilivyo.
Nikushukuru sana mwalimu.
Haya, asante, nashukuru.